أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutumiminia, zikiwemo neema ya huu uhai na afya na nguvu na wakati, tukaweza kukutana hapa leo kwa wakati huu kwa lengo adhimu la kukumbushana na kusomeshana na kufunuana akili zetu na nafsi zetu juu ya yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo unaotupeleka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikia kupata radhi zake na kufikia kupata malipo mema kutoka kwake, na ndio njia ambayo kitabu ambacho kinatupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii ya sasa tunayoifanya aipe malipo makubwa, yawe sababu ya sisi kupata radhi zake na kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Hivyo hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo hatujayajua au yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratul Buruj na tukasimama katika aya ya 11, innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Tukasema kwamba baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutubainishia mafikio na malipo watakayoyapata wale ambao wamewatengenezea fitna waumini, fitna kwa namna moja au nyingine katika namna ambazo tumezisherehesha, kisha wasitubu, basi hawa malipo yao ni jahannam walahum adhabu alhariq. Lakini fil muqabil, kwa upande mwingine wa pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 11 katutajia habari na malipo ya wale ambao watakuwa wao wameamini, kwa sababu tangu mwanzo wa sura Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutajia makundi mawili, kundi la hawa madhalim na kundi la hawa waumini. Sasa katika aya 11 Allah Subhanahu wa Ta'ala katutajia malipo ya hawa waumini ambao wao wanaendelea kupata hizi fitna zinazotengenezwa na waliokuwa sio waumini. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale ambao wameamini. Imani ile inayokusudiwa ya dhati kabisa, ya kwamba itikadi katika moyo na amali zionekane katika jawarih, vitendo vinaonekana, kina anachokiitakidi katika moyo ndicho ambacho anakifanya katika vitendo vyake. Hawa ndio ambao watakuwa wanaitwa waumini. Amanu, wameamini ndani ya nyoyo zao na wakatenda yale ambayo wanaamini. Ndio maana ikawa kuna mfuatano baina iman na al-amalu salih, innal ladhina amanu wa amilu salihat. Haikotosheleza kwamba imekuja imani peke yake, innal ladhina amanu, bila ya amal salih, kwa sababu iman bila ya amal salih haisabiki kwamba ni iman. Atakuwa mtu ni Muislamu lakini sio mu'min, kwa sababu imani yake imekaa katika moyo lakini vitendo vyake havionyeshi imani yake. Kwa hiyo daiman, mara zote ikitajwa iman inafungamanishwa na al-amal as-salih, amali njema, wale ambao wameamini na wakatenda Mema. Kutenda mema maana yake kuitafsiri imani yao katika waqi ilivyo. Anaamini kwamba Allah ndiye anayeruzuku, basi anakubali kile ambacho anakipata kutoka kwa Allah. Anaamini kwamba Allah ndiye anayehifadhi, anakubali katika maisha yake kwamba Allah ndiye mwenyewe anayehifadhi. Kwa hiyo al-amalu salih ni ile tafsiri ya imani ya mu'min katika moyo wake. Na tukasema kwamba amal ili itwe amal salih lazima kuna mambo matatu yatimie. Jambo la kwanza al-ikhlas, kwamba anachokifanya anakifanya si kwa mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amali yoyote, anakula, anakunywa, anafanya biashara, anasomesha, anauza, anapika, anasafisha, anachofanya al-amal iwe ikhlas ndani yake. Kuna ikhlas kwamba anachokifanya anakifanya kwa ajili ya Allah peke yake. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Ya pili analolifanya ili itwe amal salih iwe fima yurdhi llah, katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yasiwe katika yale ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ikiwa hiyo anayoifanya ni katika mambo ambayo Uislamu umemwamulia ayatekeleze kama ni ibada. Kwa mfano, anatoa sadaka, Uislamu unahesabika kutoa sadaka ni ibada, lakini sadaka yake anaifuatilishia na alman wal adha, masimbulizi na maudhi, ambayo haya hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amali yake ya kutoa sadaka imekosekana sharti ya pili, haikumridhisha Allah kwa sababu kaifuatishia na alman, masimbulizi na adha na maudhi ya kuitangazia ile mambo. Kwa hiyo sharti la pili iwe amal fima yurdhillah, katika mambo ambayo yanamridhisha Allah, hata kama ikiwa jambo analolifanya asili yake ni ibada, lakini kalifanya kwa kumkasirisha Allah, kwa namna ambayo yanamkasirisha Allah, haisabiki kwamba hiyo ni amal salih. Ya tatu, awe anafanya taabudan, kwa ajili ya kuabudu, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndio lengo kuu lililoumbiwa sisi wanadamu hapa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo lolote atakalolifanya mwanadamu, dogo au kubwa, la wazi au la siri, basi analifanya kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yakikamilika, basi amali hiyo itakuwa amalun salih. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale ambao wameamini na wakatenda mema, wakaitafsiri imani yao kwa vitendo, falahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, hawa watapata mabustani ambayo ni pepo hizo, yanapita chini yake mito. Limetajwa jaza moja tu, malipo ya namna moja, kwamba watapewa jannat. Jannat jama nyingi, kwa mujibu wa utofauti wa zile amali ambazo zimetendwa na waja. Tukatoa mfano jana kwamba wale ashabul ukhdud wale walithibiti katika imani pamoja na kuiona adhabu iko mbele yao, wakafa wakamaliza maisha ya dunia. Wale ni waumini. Lakini wangelikuwepo watu wengine, walikuwepo watu wengine ambao wamekirihishwa kufanya kufru kwa kulazimishwa, kwa kutezwa nguvu, na wakafanya hali ya kuwa moyo wao mutmainnun bil iman, nao watakuwa ni waumini, lakini malipo ya wale tofauti na malipo ya hawa. Ndio maana ikaitwa jannat, darajat, level tofauti, kila mmoja kwa mujibu wa amali zake alivyozitenda. Tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito. Tukasema hili jawabu lililotajwa hapa au haya malipo yaliyotajwa hapa kwamba jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kwa dhahir hayatoshelezi kumkinaisha aliyekuwa sio mu'min akaingia katika iman, eti kwa sababu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kwa sababu wapo ambao sio waumini, Allah akawakunjulia hizo jannat zinazozungumziwa hapa ambazo zipo katika khayal, hatuzijui, fima la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Lakini yeye katika maisha yake hapa anayaishi starehe kama hizo. Kama ni mito, anatembelea sehemu ambazo mito ipo.
Kwamba ni mabustani, anatembelea katika sehemu ambazo mabustani yapo. Kwa hiyo tajri min tahtiha al-anhar peke yake haitoshelezi kwamba labda itamvuta asiyekuwa mu'min kuingia katika iman. Lakini kwa nini imetajwa jannatin tajri min tahtiha al-anhar? Jana tulisema kwamba imetajwa hapa ili kwanza kuwafanya waumini, kuwaburudisha baada ya kuwa wamepita katika adhabu zile za annar dhatul waqud. Kama walipata joto la mateso kutoka kwa waliokuwa sio waumini, basi huko joto lao litatulizwa kwa sababu kuna mito inayopita chini ya hizo pepo ambazo wanafikia. Kama waliingizwa katika moto, kama walinyongwa, kama walipigwa mapanga wakawa na vidonda, kama namna yoyote, basi anhar hizi ni moja ya vipozeo ambavyo vitawapoza hawa waumini waliokutwa na hizi aina za fitna. Nafikiri imefahamika. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Dhalika al-fawzu al-kabir. Jana tulisema kwamba dhalika ni ismu al-ishara, ni jina la kuashiria yule, hicho au chochote kitakachokuwa kile cha mbali. Lakini dhalika inaashiriwa kitu chenye sifa ya kiume. Sifa ya kiume, jannat haina sifa ya kiume katika lugha ya Kiarabu, ina sifa ya kike. Kwa maana hiyo, lau kama inaashiriwa jannat ilikuwa itumike neno tilka. Tilka alfawzul kabir, hizo pepo ndio ufaulu uliokuwa mkubwa. Lakini dhalika, wafasira wanasema almusharu ilayhi hapo ni ridha Allah, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya hao waumini kupata hizo pepo. Bila ya Allah kuridhika na amali zao wasingelipewa hayo malipo ambayo ni hizo pepo tajri min tahtiha al-anhar. Kwa hiyo neno dhalika linaashiria ridha Allah, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika al-fawzul kabir. Kwa hiyo anayetaka ufaulu maana yake atake radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza amridhishe Allah, kisha Allah atampa malipo yake. Sehemu zote ambazo Allah anataja malipo, baadhi ya sehemu katutajia hii sharti. Nafsi inapotoka, nafsul mutmainna inanadiwa, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, hali ya kuwa uko radhi na umeridhiwa. Ukishakuridhiwa, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa hiyo kwanza ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema hivyo hivyo neno dhalika ina ishara ya kuashiriwa kitu cha mbali, kile au hicho au yule. Kwa hivyo ridha kama ni radhi zinazoashiriwa hapa, maanake hizo au zile ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wafawzul kabir. Kwa maana hiyo umbali uliokuwepo hapo baina ya sisi waumini na baina hizo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala unatuwajibisha sisi waumini tufanye juhudi za kufikia hizo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Radhi zipo kule, ili ufike kupata radhi za Allah, maana yake ufanye juhudi ya kuivinza nafsi yako mpaka uzipate hizo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa alawfa. Likaulizwa swali hapa baada ya kumaliza darsa, swala la kilugha, kwa nini kibwagizo cha aya dhalika alfawzu alkabir haikufungamanishwa na dhamir dhalika huwa alfawzu alkabir? Tumeona baadhi, tunaziona baadhi ya aya zinakuja dhalika huwa alfawzu alkabir au qul huwa Allahu ahad. Ilikuwa inaweza kuja qul Allahu ahad, lakini ikaingizwa qul huwa Allahu ahad, na zipo nyingine ambazo zinaingizwa neno huwa. Quran, lugha ya Quran ni lugha ambayo iko sensitive sana. Ukibadilisha neno moja kwa kuondosha au kwa kuzidisha hata herufi, maana inabadilika. Huwa ikiingia katika sehemu kama hiyo inamaanisha moja katika mawili. La kwanza at-takhsis, kuhusisha. Ukisema kuhusisha maana yake ni hii tu, Pekee, hakuna kilichokuwa sicho, kilichokuwa sio hicho. Litakhsis. Hivyo hivyo litakid, kutilia mkazo. Huwa kutilia mkazo. Qul huwa Allahu ahad litakhsis, kwamba ni yeye pekee, hakuna mwingine. Kwa hiyo vyote viwili vinapatikana, mkazo na takhsis. Sasa hapa ingeliingia huwa, maana yake ingelikuwa kuna alfauz, ufaulu wa namna nyingi. Hivyo hivyo at-takhsis hii ili iwepo, maana yake kuna kitu kinaitwa at-ta'addud wan-niddiya. At-ta'addud maana yake kuwa vitu vingi, wan-niddiya ushindani. At-ta'addud maana yake kuwa na vitu vingi, moja, mbili, tatu, kuna khiari nyingi, choice nyingi. Alafu kuna an-niddiya, ushindani baina hivi vitu. Kuna aina ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kuna ushindani baina yao. Qul huwa Allahu ahad, katika itikadi wapo ambao wameweka wenza wa Allah subhanahu wa ta'ala vingi, wanaoabudu mawe, wanaoabudu masanamu, wanaoabudu moto, wanaoabudu. Kwa hiyo kuna khiari nyingi, choice nyingi za kuabudu. Choice hizo ndani yake kuna mvutano, ushindani. Kila mmoja anataka athibitishe dhati yake. Ndio maana ikaja qul huwa Allahu ahad, hakuna chochote cha kuabudiwa isipokuwa Allah, hakuna yeyote asiyekuwa yeye, wote watakaoabudiwa hakuna asiyekuwa yeye. Sasa hapa ingelikuja dhalika huwa alfawzul kabir, maana yake kungelikuwa na maana kwamba kuna kufuzu kwa namna nyingine ambayo sio kuwa kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sio, imefahamika? Kuna kufuzu kupata kitu fulani, kuna kufuzu kupata kitu fulani, kuna kufuzu kupata kitu fulani, na kuna kufuzu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika namna zote za kufuzu kupata radhi za Allah, huwa alfawzul kabir. Sio, imefahamika? Sasa ingeliingia huwa, maana yake ingelionyesha kuna ushindani baina ya aina za ufaulu, na ingelikuwa kuna namna nyingi za kufaulu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuondoa neno huwa tu, maana yake hakuna namna yoyote ya ufaulu zaidi ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna ufaulu mwingine wa aina yoyote ambao labda mtu atauona kwamba huu ndio ufaulu. Hata kama atauona kama huu ni ufaulu, basi huo sio ufaulu wa hakika kama ufaulu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna mshindani na hakuna aina nyingine, hakuna sababu ya kutumia neno huwa katika kubainisha dhalika huwa alfawzu alkabir. Nadhani imefahamika. Kwa hiyo kuondoshwa neno huwa tu inaonyesha kwamba hakuna aina nyingine yoyote ambayo itaweza kushindana na ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, ikainahesabika kwamba huko ni kufaulu. Labda mtu anaweza kusema kufaulu ni kuwa na maisha mazuri duniani, kuna magari, una magorofa. Hii ni kwa uoni wake mwanadamu, lakini uhalisia haupo hivyo, kwa sababu magari atayawacha, magorofa atayawacha, atakufa. Akishakufa kuna kuhesabiwa, atafufuliwa. Sasa magorofa yake na magari yake ndio ambayo atamuokoa, sio ambayo atamuokoa. Nini kitamuokoa? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna chingine ambacho kufaulu kwingine kwa namna nyingine yoyote ambayo kunaweza kushindana na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana halikuwekwa neno huwa. Nafikiri iko wazi. Likaulizwa swala jingine hapa, kwa sababu baada ya kutajwa aya mbili hizi, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq, na walioamini falahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wote wamepewa malipo. Swala mtu kauliza, lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba pepo wala hakuumba moto, je, hastahiki kuabudiwa? Simefahamika hilo swala? Tuseme Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba pepo wala hakuumba moto, hastahiki kuabudiwa? Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba sisi wanadamu katangaza wazi lengo la kutuumba sisi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Sikuumba majini na watu isipokuwa lengo pekee waniabudu mimi, liyabudun, waniabudu mimi. Hivyo hivyo wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hivyo hivyo Allah katuamrisha wa'bud rabbaka hatta yatiyaka yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikujie yaqin ambayo ni mauti. Katika aya zote hizo hazikutajwa jaza, hakuna mukabil kwamba niabudu nitakupa jambo fulani, kama sijakupa usiniabudu. Hakuna mukabil huo. Lakini kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba moto na pepo, kisha anatutajia kuturaghibisha na kutukhofisha? Walioamini lahum jannat, waliokufuru nar. Wenye elimu zao wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia mwanadamu akamfadhilisha juu ya viumbe vingine vyote, wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ubora tuliopewa sisi na Allah hawakupewa viumbe vingine vyote alivyoviumba Allah, tunavyovijua na tusivyovijua. Daraja tuliopewa sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika na viumbe vingine yaabuduna Allaha jabran, wanamwabudu Allah kwa ulazima, hawana khiari. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lakini sisi wanadamu tumepewa khiari. Kabla ya kupewa khiari hii, Allah katuumba katika maumbile ambayo tunastahiki kupewa hiyo khiari, na tukipewa hiyo khiari tunaweza tukachagua na tukatekeleza wajibu ambao katupa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kutekeleza amana katika hii ardhi. Kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katujua sisi wanadamu dhaifu na katuumba katika maumbile madhaifu, katuwekea janna, katuwekea na nar, kuturaghibisha na kuturahibisha, kutuhofisha, ili vitu viwili hivi vyote kwa pamoja vitusaidie sisi kutekeleza amri yake ya kumwabudu yeye kwa kuchagua wenyewe. Ukimwamini ipo pepo utapata. Mtu akisikia ipo pepo atapata, maana yake anaingia raghba ya kutekeleza lile jambo. Na huko moto kama hujatekeleza, hujaabudu, utaingia moto huko hivi na hivi na hivi. Anahofishwa kwamba asipoabudu, asipoamini, basi kuna adhabu. Kama ipo adhabu, maana yake atatoka kule kutoamini na kutoabudu, ataingia katika kuabudu. Kwa hiyo hivi vitu viwili vimeumbwa kwa kutupa sisi motisha ya kutekeleza jukumu ambalo jukumu hili viumbe vyote wamepewa, liyabudun, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo ndio maana katika hii aya imekuja dhalika alfawzu alkabir, ikaashiria kwamba alfawz ni kupata ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio kupata pepo, kwa sababu pepo huwezi kuipata mpaka upate radhi zake. Kwa hiyo kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mukabil, kwamba abudu utapata hichi, kama hujaabudu hupati hichi. La, kuabudu ni amri ya lazima, lakini kuwepo pepo na moto ni kutupa sisi motisha ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wajibu wa kumwabudu hauanguki kwa mwanadamu mu'min eti kwa sababu labda atakosa pepo au atapata moto. Inatosha mwanadamu kuangalia maumbile yake. Tumesoma katika Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa, na mingine. Ne maumbile tu aliyoumbwa mwanadamu, basi inatosha shukrani yake kuyashukuru ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wajibu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu ambao kila mmoja anao, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba akatuwajibisha sisi kuweka pepo na moto ni kutusaidia sisi kutekeleza amri yake ya ibada. Kwa hiyo kwenye kumwabudu Allah hakuna mukabil kwamba abudu utapata hichi, kama hujaabudu hupati. La, umeabudu umepata, Hujapata, lazima umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zote. Kakufungulia neema, kakukisia neema, lazima umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kusema mimi siwezi simwabudu tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mambo yangu kayafanya yawe magumu. La. Au mimi sasa hivi alhamdulillah nitamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mambo yangu kayapesisha. Hakuna jambo hilo. Ibada, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikujie mauti, yaqin. Kwa hiyo hakuna mukabil kwamba lau asingeumba pepo na asingeumba moto, hata kama asingeumba pepo na moto, tungelikuwa na wajibu wa kumwabudu kama walivyokuwa na wajibu wengine viumbe vingine, malaika nao wanamwabudu jabran, kwa lazima wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila khiari, na wala hatukusikia kwamba wameahidiwa pepo au kama walikuwa watamwasi wameahidiwa moto. La, hizi ni katika matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kataka hivyo kwa sababu katufadhilisha sisi wanadamu juu ya viumbe vyote. Kwa hiyo tunachagua imma shakiran wa imma kafura, lakini katuwekea tu kwamba ukikufuru kitakukuta hichi na ukikufuru utakipata hichi, kwa kuturaghibisha. Nafikiri imefahamika. Baada ya hayo, baada ya kutaja maelezo hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja na jambo jingine. Aya ya 12, inna batsha rabbika la shadid. Inna batsha rabbika la shadid. Ni maneno mafupi, maneno manne tu. Inna batsha rabbika la shadid. Aya ina maneno manne tu, lakini maana yake ni pana sana. Baada ya kutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala picha yote hiyo tuliyoiona baina nguvu ya imani na nguvu hizo za tughyan na mvutano uliokuwepo baina ya waumini na waliokuwa sio waumini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitoa habari hii kwa wote, kwa wanaomwamini na wasiomwamini, kila mmoja kwa lengo lake. Aliyeamini moyo wake utulie, na aliyekuwa haamini ajiandae na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni tarhib, kuhofisha kwa wale ambao waliokuwa sio waumini wanajua na majabari. Hivyo hivyo ni targhib na itminan, kumtuliza mwanadamu mu'min kwa yule ambaye anajiona nguvu zake mbele za hao waliowazidi nguvu zimepungua, basi hili ni utulizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna batsha rabbika la shadid. Katika kuitafsiri aya hii, neno batsh tuliwahi kulitaja tulivyotafsiri Surat At-Tariq, innahum yakiduna kaida. Tulisema kuna maneno matatu, batshun, makrun na kaidun. Batsh maana yake kutumia nguvu katika kulazimisha jambo. Unafanya vitimbi kwa kutumia nguvu. Anao uwezo mtu wa kulazimisha jambo akaamrisha lifanywe likafanywa kwa nguvu zake, ima kwa nguvu za mwili au nguvu za kijeshi au nguvu za mali, nguvu yoyote. Muhimu anayefanya jambo hili ana nguvu, anaimiliki, inawazidi nguvu wengine ambao anawafanyia jambo lile. Batshun. Batshun, sifa ya batsh uasili sio sifa ambayo anasifika nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hasifiki na sifa ya kutumia nguvu kwa kuwateza nguvu waja wake, hasifiki nayo aslan, bali ni sifa min sifati almuqabala, ni katika sifa zake za muqabil. Ukija kwa nguvu unarejeshwa kwa nguvu, lakini asili sio mtumiaji wa nguvu. Nadhani imefahamika hapo. Kwa hiyo sifa ya batsh asili yake kwamba ipo nguvu inakuja dhidi ya nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo itakapokuja nguvu hiyo ambayo inataka kushindana na nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Allah anapoidhihirisha sifa hii ya batshun. Lakini yeye hana sifa hii tangu mwanzo, asili yake kwamba kawafanya waja wake wote kuwateza nguvu. Utafanya bila, ukitaka usitake utafanya, kama hujafanya nazuia riziki zangu. Hana sifa hiyo. Mpaka hapo tumefahamiana. Kwa hiyo hapa imekuja sifa ya batsh. Kwa nini imekuja sifa ya batsh? Kwa sababu ya mtiririko wa hizi aya, kile kisa kilichotumika katika kisa kile ni nguvu za kuwateza nguvu waliokuwa waumini.
Kwa hiyo kuna wale waliojifanya majabar, wametumia nguvu zao kuwatoa waumini katika imani yao. Sema kama hamna Mungu mmoja, husemi na kuua na kutia katika mafuta na kunyonga na mengine. Kwa hiyo ipo nguvu wameitumia dhidi ya waumini. Kutumia kwao nguvu dhidi ya waumini, uhalisia manake wanatumia nguvu dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye aliyewaamrisha. Atakapotumia nguvu atakutana na nguvu nyingine ambayo ndiyo hii batshun. Kwa hiyo kutumika neno batsh hapo kwa sababu ya nguvu iliyotumika kule wale waliojifanya majabar, lakini uhalisia asili Allah hatumii nguvu katika mambo yake kuwateza nguvu waja wake. Kisha batsh hii imeunganishwa na neno rabbik, inna batsha rabbika. Ar-Rabb uhalisia wake, sifa ya Rabb ni sifa njema. Ar-Rabb huwa ar-Raziq, Ar-Rabb huwa al-Khaliq, Ar-Rabb huwa ar-Rahim, Ar-Rabb huwa ar-Rahman, Ar-Rabb huwa al-Hafidh. Mlezi na msimamizi wa yote. Akiwa mlezi na msimamizi, maana yake riziki zinatoka kwake, hifadhi inatoka kwake, uongofu unatoka kwake, na kila kitu kizuri kinatoka kwake. Sasa vipi ifungamane batsh rabbik? Nadhani nimefahamika. Hapa fasira wanasema halikuja neno lafdhul jalala sarih, inna batsha Allahi, haijaja sarih moja kwa moja kwa wazi, kwa sababu ingelikuja kwa wazi maana yake tayari Allah kajitangazia sifa hiyo, Allah ammatan, ujumla kabisa, kwa sababu sifa hiyo anayo tangu asili. Lakini kufungamana batsh na neno rabbik, hii ina maana kila mmoja kwa mujibu wa imani yake anavyoiona. Kama rabbik mukhatab ni mu'min, anayehutubiwa ni mu'mini, basi rabbik hapa, batsha rabbik ni kumtuliza muumini huyu nafsi yake, moyo wake, kwamba huyu rabbik huyu ambaye kakuumba, anakuruzuku, anayekuhifadhi, anayekuletea rehma zake na kila kitu chake, anayo nguvu ya ziada kuwashinda hao wanaokufanyieni vitimbi hivi, kuwateza nguvu wakakuueni na kufanya mengine. Kwa hiyo Rabbik huyu juu ya huruma zake na riziki zake na hifadhi yake, ana upande mwingine ni nguvu, anazo nguvu nyingine. Ndio maana wakaambiwa waumini na wote, fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usije ukadhani kwamba Allah ameghafilika juu ya yale ambayo anafanya madhalimu. Hakuyafanya, hakughafilika, lakini anao upande wa batsh, nguvu zisizozidiwa na nguvu nyingine yoyote. Kwa hiyo kama anayesoma aya hii ni muumini, basi kwake yeye ni kitulizo. Inna batsha rabbik, hayo yote unayofanyiwa yupo rabbuka ambaye aliyekuumba wewe, anayekuhifadhi wewe na kuendeshea mambo yako, anayaona haya yote, wala hajaghafilika. Tulia moyo wako. Ikiwa anayesoma hii ni kafiri katika hao ambao wanafanya vitimbi hivi, wanatumia nguvu kuwatesa waumini, nalo pia neno rabbik ni munasibu kwake yeye kuliko neno Allah, kwa sababu aslan yeye hamwamini Allah. Kwa hiyo ukisema inna batsha Allahi, kwake yeye haileti maana, kwa sababu aslan haamini. Lakini ukimwambia inna batsha rabbik, yeye mwenyewe kafiri akiulizwa man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah, nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema Allah. Rabbik hata kama akikataa akikubali, neno rabbik litatekeleza maana ile ile kwamba aliyekuumba, anayekuruzuku, anayekuhifadhi, aliyekupa hizo nguvu ambazo unazitumia kuwatesa wengine, Rabbik anayo batsh. Kwa hiyo nguvu hizo ulizokuwa nazo huyu Rabbuk anaweza akaziondoa wakati wowote akisema kun fayakun. Kwa hiyo neno Rabbik kwa wote wawili, mu'min na asiyekuwa mu'min, linaleta maana kila mmoja kwa mtazamo wake. Kwa mu'min ni kitulizo kwake, kwa aliyekuwa si mu'min kumrudisha matawi ya chini, Kwamba wewe unachokifanya hukifanyi kwa utukufu wako, hukifanyi kwa nguvu zako, hufanyi. Yupo mtu anaitwa Rabbuk ambaye kakuumba, anakuruzuku. Huyo aliyekupa hizo nguvu unazoringa nazo, unazojidai nazo, huyu anayo batsh, anayo nguvu ambayo nguvu hiyo haishindwi na nguvu nyingine yoyote. Inna batsha rabbika la shadid, hakika ya nguvu kubwa za Mola wako, hakika nguvu kubwa za Mola wako la shadid, ni kali sana, ni madhubuti sana, hazishindwi na nguvu nyingine, ni kubwa sana kwa ukubwa, kwa ukali, kwa umadhubuti, zote neno shadid. Inna batsha rabbika la shadid. Na hii aya kuna muakidat mbili, kuna vigogotezo viwili, inna na lam. La shadid, hakuna shaka kwenye habari hii. Inna batsha rabbika la shadid, imetiliwa mkazo nguvu za Mola wako. Wengine wanatafsiri batsh vitimbi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hana vitimbi, bali ni nguvu ambazo nguvu hizo akitaka kuzitumia kwa anavyotaka yeye, basi hazina mshindani, hazina mfano wake, kwa ukali, kwa umadhubuti, kwa ukubwa. Nguvu hizo hazina mathili. Kama hawa walitumia nguvu ya moto, moto huu kauumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na anao moto wake ambao ni adhaaf, mara nyingi zaidi ukali wake dhidi ya moto huu ambao wanaotumia mwanadamu. Ikiwa batshu anaotumia ni kutoa roho za wanadamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mmiliki wa roho hizi. Akiamua haitoi, haitoi, na akiamua itoke inatoka, hata kama itazuiliwa na walinzi na jeshi la maelfu kwa maelfu, itatoka. Kwa hiyo inna batsha rabbika la shadid, neno batsh hapa, nguvu hizo ni nguvu za aina gani? Wafasira wanasema Allah subhanahu wa ta'ala nguvu zake inategemea na hukumu zake. Kuna hukumu bil mashia, kwa kutaka, na hukumu bil maslaha, kwa hukumu kwa maslahi. Hizi batshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nguvu zake katika kuhukumu bil mashia, kwa kutaka mwenyewe, na alhukum bil maslaha, kwa maslahi. Kivipi? Nguvu za Allah si lazima lije jambo kubwa ambalo katika akili ya mwanadamu ikaonekana kwamba hili jambo kweli limewashinda watu wote. Inaweza ikawa nguvu yake katika jambo dogo tu, batsh. Na batsh hii, batsh rabbik, wanasema wafasiri katika level zote za maisha ya mwanadamu, kuanzia mwanadamu mwenyewe fard, familia, al-usra, jamii, nchi, ulimwengu mzima. Batsh rabbik la shadid. Hii kuisifu kwamba la shadid haina maana ukubwa wake, maana yake umezidi ulimwengu, au labda atakuja na masilaha na makombora makubwa kuzidi makombora aliokuwa nayo sasa hivi wanadamu. La, bali ana silaha zake na jeshi lake, huenda ikawa ni madogo katika macho yetu, lakini nguvu yake ikawa kubwa sana. Mifano ameitoa, wapo ambao nguvu zao za kijeshi zimemalizwa na mdudu sisimizi. Sisimizi tu, mduchu unaweza ukapita ukamkanyaga wala usimuone, lakini yule Allah subhanahu wa ta'ala akimsakhirisha akaifanya kama ni nguvu yake ya kumhiliki mtu, anakwenda zake na maji, nguvu yote inapotea. Anaweza mtu, tumetoa mfano huu, akanyimwa neema ndogo, akazibwa tu njia kutoka haja ndogo, Imezibwa tu kidogo chwi, haendi. Batsh. Dunia akaiona chungu, mambo yote yakawa juu chini. Kama ana mali akaitumia mali yake kutafuta njia ile ipanuke, ifunguke. Mali yake yote yuko tayari aitoe, aende kokote atakapoambiwa aende, ili njia ile ifunguke kidogo, apate ahueni kwamba anatoa haja. Batsh ni kitu kidogo, hata kukiona hatukioni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake tu, hukmu almashia au alhukmu bilmaslaha, anageuza mambo kwa kitu kidogo tu, akiamrisha kifanyike kinafanyika. Ala mustawa alfard, kwa mwanadamu afikie atakapofikia, ajipe sifa ya kibri atakavyojipa, sifa ya ujabari atakayoipa nafsi yake, lakini mbele ya batsha rabbik, kwa sababu anatumia nguvu kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala jeuri. Hamfanyii muumini, bali anamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Anakutana na batsha rabbik, nguvu ya Allah iliyokuwa kali zaidi, kubwa zaidi, madhubuti zaidi. Anageuziwa mambo yake yanakuwa jambo dogo tu linakuwa kubwa kwake yeye. Wangapi katika jamii zetu hizi enzi zao akitajwa watu wote wanakaa attention, fulani kasema, fulani atapita, fulani kaamuru, katoa amri. Lakini ukiangalia sasa nguvu zao wapi zimekwenda? Hazipo, hazipo. Allah subhanahu wa ta'ala kaziondosha bilamhil basar, kwa kupwesa tu. Wapo waliopata upofu, wapo waliopata ulemavu, wapo waliopata madonda, wapo waliokufa vifo vibaya. Mifano mingi watu wanaijua, kwa sababu walisimama wakafanya ukaidi mbele ya nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, wakataka kumchallenge Allah subhanahu wa ta'ala, wakajipa sifa za uungu mtu, akajifanya kama ni Mungu mtu, kwamba anachokitaka yeye akisema hapa vunja kuna vunjwa, huyu kamata anakamatwa, huyu poteza mpeleke nyuma ya jua huko anauliwa, kwa amri, ulimi tu. Allah subhanahu wa ta'ala hashindi ulimi wake ule ule anaotumia ukawa mzito, hawezi kutamka, hata kama atapata mwasho kumwambia mtu nikune, hawezi. Ulimi ambao ulikuwa ukitoa amri, ua, vunja na vingine. Mikono, miguu, Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa nguvu tu. Kama ulikuwa kakupa nguvu, unasimama, unakimbia, unakwenda, anaondoa tu nguvu kwenye miguu, unapata stroke, unakaa nyumbani, huna unapokwenda, mpaka aje mtu mwingine akubebe, akutie kwenye kigari, apelekwe, ufikiriwe wapi, nini ufanyiwe, nini ufikiriwe, kwa sababu huwezi tena hata kunyanyua mkono wako kujikuna. Kama una mwasho mpaka mtu akufikirie unawashwa, labda kama mtoto mdogo akukune. Wakati mwanzo ulivyopewa nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbik, ambaye kakupa zile, ukasimama niddan kwamba wewe unashindana, una mshindani na Allah subhanahu wa ta'ala. Amri zake unaziweka pembeni na makatazo yake, usiingie katika utukufu wangu, usiingie katika utawala wangu. Sifa zangu za Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe hataki ujipambe nazo, umejipamba nazo. Inna batsha rabbik, mtu mmoja, la shadid. Hata ikiwa ulimwengu au mji, pengine mji umeneemeshwa neema nyingi, mashallah, maisha mazuri, Allah akawafungulia, ni jambo ambalo uliwawajibisha wao kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala in shakartum la azidannakum. Lakini kama kawaida mwanadamu, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, anachupa mipaka pale anapojiona kakamilika. Allah akatupa mfano, daraba Allahu mathalan qaryatan, kijiji, kanat aminatan mutma'innatan, kilikuwa Amina, kuna amani, mutmainna, utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makanin, riziki zake zinakuja kwa wepesi kutoka sehemu zote, baharini, ardhini, ndani ya nchi, nje ya nchi. Nini tatizo lao? Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, hawajataka neema zile. Matokeo yao faadhaqahumullahu libasa aljui wal khawf, Allah akawaonjesha, bado akawaonjesha kidogo tu. Unajua kuonjeshwa, huli mpaka ukashiba, unaonjeshwa tu. Libasa aljui wal khawf, guo la njaa na hofu. Bima kanu yasnaun, kwa sababu walikuwa waliokuwa wakiyatekeleza. Walitekeleza nini hawa? Walisimama wakajifanya wao ndio nid, washindani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna sisi hali kama hiyo hapa. Hatuna sasa hivi. Tuwaulize wazee walioishi zamani, huu mfano huu uliotajwa kwenye Qur'ani hatukuwa nao hapa? Qaryatan aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin, lakini hatukutaka, tukakufuru. Kukufuru sio kwamba tunasema kuna miungu sita. Tunasali, tunafunga, lakini tunakwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Umeambiwa usiue nafsi, wewe ukaua kwa makusudi. Usidhulumu, ukadhulumu. Toa, umezuia. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun faulaika humul kafirun faulaika humul dhalimun. Hukumu kwa yale ambayo ametekeleza, ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, imeweka pembeni. Zote hizo ni aina ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye batsh, anayo sifa ya batsh. Sisi tumefanya vitimbi kwa kutumia nguvu zetu, tumeona tumepewa mali, tumeona tumepewa nguvu za kijeshi, tumepewa nguvu za kisiasa, labda nguvu za dola, nguvu za nini, na yeye anazo nguvu zake. Inna batsha rabbik la shadid, akizileta hizo hakuna atakayesimama mbele yake, huwezi kuzuia, huwezi mpaka urudi kwake. Ukirudi kwake mambo yatakaa sawa. Wewe ukitaka kwa mambo yakawe sawa, watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kadhulumu arejesha alichokidhulumu, kama kashaua nafsi atoe fidia, dia kwa wale wenye nafsi yao, na arudi kwa Allah. Hapo ndo mambo yatakaa sawa. Chini ya hapo mpaka kitasimama kiyama, bado bakora ya Allah itaendelea kutupiga, ataendelea batshu rabbik, albatshu bilmashia, alhukmu bilmashia, kutaka kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala nguvu yake. Ulimwengu huu Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema nyingi, maendeleo makubwa makubwa, akatufungulia elimu ambayo akatuambia wama utitu min alilmi illa qalila, nyinyi hamjapewa katika elimu isipokuwa kidunchu tu, kidunchu. Tukaweza kuvumbua na masatellite na mandege na matechnology, tukaona sasa tumefika, tukaleta hukumu nyingine, wanaume na wanaume waoane, mwanamke na mwanamke wanaweza kuoana, hijabu mwanamke asivae, mwanamume na mwanamke wawe sawa katika haki zao. Tukatoka katika duara hilo, tukasahau kwamba inna batsha rabbika la shadid. Tusisahau kuna kipindi hapa dunia ilisimama kwa mdudu ambaye hata kuonekana haonekani. Tukiulizana sasa hivi kirusi cha corona kimekaa vipi, hamna anayekijua. Lakini dunia ilisimama, hamna kwenda kokote, misikiti funga, sijui haji funga, sijui masokoni msende, vaa barakoa, sijui mkae mbali, msipeane mikono. Dunia imesimama. Inna batsha rabbik la shadid. Kwa sababu sisi tumejidai kwamba nguvu alizotupa Allah na neema zake tunaweza tukasimama mbele yake. Amri zake sio kitu, makatazo yake sio kitu.
Kwa hivyo inna batsha rabbika la shadid ni habari hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi waumini, kama tutajihisi kwamba ni nguvu zetu zipo chini ya nguvu za wale ambao wametuzidi, wakatuteza nguvu, wakatuonea, basi nyoyo zetu tuzitulize. Tunayemwamini nguvu zake ni kali sana, kubwa sana. Nguvu zake albatsh, alhukm bilmashia. Alhukm bilmashia maana yake ni hukuku ileta hukumu ikaja wakati ule ule, akaangamiza, akaondosha neema, akafanya vipi? Alhukm bilmashia. Alhukmu bilmaslaha maana yake al-imhal, kumpa mtu muhla. Alistidraj, yule anayefanya lile jambo anapewa, anapuruziwa. Akipuruziwa kwake yeye asihesabu kwamba labda tayari yeye ndo kafaulu, kwamba mimi nimemshinda Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kunifanya kitu, hawezi kuniangamiza. La, bali kule kuachiwa kwake ni batshu rabbih, albatshu bilmaslaha. Hakumuondosha au kumpururia kule kwa sababu ya maslaha, imma almaslaha alshakhsia kwake yeye yule anayepururiwa, kwamba huenda baadaye huko akagonga ukuta akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au maslaha kwa wale waumini ambao wapo pale wanafanyiwa yale mambo ya kudhalilishwa na mengine, ikawa ni maslahi kwa wao, kwamba kila wanapofanyiwa yale haangamizwi yule, ndipo ambapo kila ujira wao unapozidi, malipo yao yanapozidi, imani yao ikathibiti. Hii alhukmu bil maslaha. Kwa hiyo batshu rabbi, nguvu za Allah, sio vitimbi vya Allah. Wengine wanatafsiri vitimbi, lakini sio vitimbi, ni nguvu, nguvu ambazo hazina mfano wake katika aina, umadhubuti, ukubwa, ukali, hazina mfano wake. Nguvu hizi imma alhukmu bilmashia, ndio huku kuzitekeleza, kuzileta adhabu zake zikaonekana alanan, akaberuza ardhi ikawa juu chini, akaleta kimbunga, akaleta moto, akaleta volkano, akaleta mafuriko. Hukmu bil mashia, yote ni katika aina za batsh ambazo Allah subhanahu wa ta'ala nguvu nyingi, nguvu zake kubwa ambazo hata pengine mwanadamu asitasawar, hawezi hata kutasawar akili yake kwamba hii inaweza ikawa ni nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi yangu. Kwa maana hiyo, tangazo hili ambalo kalitangaza Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale aliyoyataja, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat na innal ladhina amanu wa amilu salihat, wote hawa habari hii, tangazo hili linawahusu. Kama waumini wanajiona wao ni madhaifu, wao kiuhalisia sio madhaifu, bali wapo katika mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo anayemwamini ana nguvu zaidi kuliko hao wanaofanya hayo mambo. Na wale makafiri kama wao wanajiona na nguvu zaidi kuliko chochote, basi hao aliowapa hizo nguvu, nguvu zake nyingine, batsha rabbik alizokuwa nazo hazina mfano, zipo aina kwa aina. Akiamua kufungua moja moja hatoweza mwanadamu kuihimili hata dakika moja. Anaweza akampa ugonjwa tu mdogo, ukawa anakwenda kwikwi mpaka anakufa. Atakunywa maji mageloni kwa mageloni haitoki, kwikwi tu. Atatiwa maradhi pengine mwasho tu, au kama tulivyosema atazuiliwa haja tu, sikio atatiwa uziwi, jicho atatiwa upofu, mkono utatolewa nguvu na mengine, ulimi utazuiwa hautamki, nyingi nyinginezo. Au mali yake hiyo hiyo akapewa maradhi tu, ikawa dunia yote kwake yeye ni chungu, maisha yake yote anataabika kusafiri kwenda kutafuta tiba. Wapo wafalme wenye ufalme mkubwa, mali nyingi, lakini ufalme wao haukuwafaa kitu mbele ya maradhi waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walitamani ufalme wao wote wautoe wapate afya waliochukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchukuliwa afya ni batsh rabbih, ni moja ya nguvu za Mola wake. Kwa hiyo haikumfaa mali yake ambayo ilimpa kiburi, na ufalme wake haukumfaa uliompa kiburi kwamba yeye anaweza kufanya chochote, kwa sababu kuna batsh rabbi, nguvu za Mola wake aliyemuumba. Anamjua juu chini, ndani nje, anamjua udhaifu wake uko wapi. Huyu nikimzuia kitu gani tu atatapatapa. Sasa ikiwa mwanadamu ana udhaifu wa namna hiyo, ana nguvu gani mbele ya nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikamfanya yeye avae kofia ya kibri na joho la kujigamba kwamba mimi ndio mimi, nikiamrisha watu watii, nikikataza watu waache. Kakikalia kiti cha uungu. Huyo katangaziwa inna batsha rabbik, kiti atakiona kimoto, kiti alichokikalia atakiona kimoto, kwa jambo dogo tu dogo ambalo huenda mwanadamu asilifikirie kabisa. Yule aliyekuwa waziri mkuu wa Israel ni Sharon, sijui kishakufa yule, hajulikani, kakaa miaka 15 sijui miaka 10 kitandani, hajulikani kama yuhai au kishakufa, hajui yuko wapi, kama yuko ulimwenguni au yupo akhera. Lakini alivyokuwa na uhai wake, sulta na ule utukufu, aliamrisha mambo makubwa makubwa ya kufanywa. Lakini alipopewa bakora moja tuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawa kuliko mtoto mchanga. Mtoto mchanga huenda akajijua kama hapa niko kitandani au niko chini nimewekwa, au niko kwenye mikono ya mama au mikono ya baba. Lakini yeye hata kujijua yuko wapi hakujijua. Inna batsha rabbik la shadid. Na mfano wake watu kama hao wako wengi ambao walijidai uungu mtu, kwamba yeye ndiyo yeye, akisema fanya lifanywe, akisema lisifanywe lisifanywe. Unapewa mabalanga, unapewa muwasho, unapewa batsha rabbik wasi', pana sana. Akiamua bil mashia na kuonyesha hapo hapo anakupiga mkwaju. Akiamua bil maslaha, mtu anajiona anakwenda anafanya. Siku akikabidhi roho ya watu huko, atakutana na hizo nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndo zitakuwa kali zaidi. Bora aonyeshwe hapa, huenda akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi nisamehe. Lakini kisha kufika huko ndo basi tena hamna tena kurudi. Inna batsha rabbika la shadid. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika imani na atuondolee sifa zote ambazo zitakuwa zinaingilia sifa zake za uungu, atuthibitishe na atuongoe katika maisha yetu, tupate radhi zake, radhi ambazo zitatupelekea tupate pepo yake ya Firdaus al-A'la. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.